Vijana wamekosa imani, watu wanatoweka mtaani. Ni maumivu mtaani, amani hakuna.
Hatuwezi kufanya uzembe. Hatuwezi kufanya uzembe hata siku moja.
Mkuu, kosa sio kosa, kosa ni kurudia kosa. Inabidi tujitahidi juu hili.
Sikilize. Lazima tuwe makini kwa hili. Na tusipokuwa makini tutapoteza kila kitu. Lazima tuwe makini. Hatuwezi kumkosa mtoto mdogo tu kama yule. Alafu tukaa roho juu juu. Yaani tunafukuza mtoto mdogo.
Alafu mimi mwenyewe nimeshangaa leo. Tumekuwa pumbavu kabisa. Tumekuwa kama watoto. Tunashindwa kutimiza wajibu wetu.
Samahani juu hili. Tunajua kwamba tumefeli, lakini tutajitahidi. Tutapiga ua. Ili mradi kwamba atakayeingia ndo ameingia.
Inabidi tutafute plan B. Tujue nini tunafanya. Lakini hata hapa tutapokaa tutapaja kuona moto. Tutapoteza kila kitu. Mpaka sisi wenyewe tutajipoteza. Si mmeelewa?
Sawa mkuu. Tutakuwa makini juu hilo. Tunakuahidi.
Ni maumivu mtaani, amani hakuna. Ni maumivu ndugu wanatekana. Ni maumivu, matukio ya ajabu hayaishi. Ni maumivu, mtu tete polisi. Vijana wamekosa imani, watu wanatoweka mtaani, watu wanakabwa, wanatekwa, wanaumizwa. Vijana wamekosa imani, watu wanatoweka mtaani, watu wanakabwa, wanatekwa, wanaumizwa. Ni maumivu, matukio ya ajabu hayaishi. Ni maumivu, mtu tete polisi. Vijana wamekosa imani, watu wanatoweka mtaani.
Mama mtu. Mama mtu. Vipi?
Safi.
Unajua mwenzako nimetoka mbali huko nimekuja hapa kukutana na wewe na furaha zangu zote, alafu nafika hapa na kukuta upo katika mawazo. Nini shida?
Asubuhi nilikuwa nimefua. Sio muda sana. Natoka naenda kuanua nguo ambazo zimekauka. Nikaingia ndani. Kuna zingine zilikuwa bado hazijakauka. Ila natoka sikuziona zingine.
Oh shit.
Nahisi tu zitakuwa zimeibiwa.
Na ndio maana nachukiaga sana wizi. Lakini hata hivyo usijali. Nitalifuatilia. Nitahakikisha tamkamata mwizi yule, alafu nitadili mimi naye. Yaani nitajua chochote cha kumfanya.
No baby, usifanye hivyo. Sasa unafikiri wa kuchukulia hasira. Nitakuja kuumizana huko, utaenda kuishia polisi, alafu mimi bado nakutegemea.
Ni sawa, lakini sasa wanakuibiaje?
Ndio hivyo baby. Ishapita.
Alafu unajua mimi sipendi uwe katika hasira. Ila sawa, nimekuelewa. Basi tuondoke.
Ya, sawa.
Kakangu vipi? Naona mawazo mwenyewe.
Ni kweli na mawazo, Nimeona kitu mundani sijapendezeshewa sa.
Sister vipi? Haya masosi yako wapi ndani? Sina kuuliza wewe. Masosi yako wapi?
Kwanza Nodi, unapoongea
Kwanza siitwi Nodi, naitwa mtu mbaya.
majina yako huko mtaani. Unapoongea na mimi, jua kwamba unaongea mimi ni dada yako. Alafu sasa hapa hujaoa wewe. Huna mke ila una ndugu zako. Sasa wewe ndo wakutafuta utuletee sisi hapa nyumbani. Tule mimi na kaka yako.
Kwa hiyo mimi niache kazi nikutafutieni nyinyi. Mwenzangu kaka kitako alafu mimi nikatafute.
Huyu kaka yako hivyo.
Dada huyu hana maana, machende zake ameshatuchosha ndani, machende zake nje huko akakae na honi na wahuni wenzake kwa hatufai huyu katika familia yetu, machende zake ko
Lione vile kwanza. Alafu na wewe kaka, wewe ndo mkubwa mndani. Ukisema kwamba muache anazidi kuharibikiwa yule.
hana maana, pesa mbili mundani, machende zake.
Hawana utu binadamu, hawana utu binadamu. Kila nachofanya mimi kwao si kitu binadamu. Ah. Sawa kama nakosea, naomba mnisamee. Binadamu sijatimia, naomba mnisamee. Naomba kama nimekosea, naomba mnisamee. Binadamu sijatimia, naomba mnisamee. Ah, lalama zisokwisha kwangu kila siku, ona mnanikera. Sawa, ninashukuru Mungu. Ah, binadamu hawana wema, binadamu hawa wanadamu hawana wema, binadamu.
Mwanatu mbona kinyonge?
Ah, shemeji yako tu unajua.
Ha?
Shemeji yako kuna watu wameibia nguo.
Kwa hiyo shemeji kaibiwa, wewe unakaa na stress. Muoni mzima unakaa na stress.
Sasa mwangu unajua mapenzi ni nini?
Mimi mapenzi siyajui rafiki yangu.
Au kama unachukua muuni apendi babu?
Atapitaje muuni? Kwa hiyo wewe umekaa umewaza eti muuni anape we. Sikilize, nitakuja kukuzingua. Nitakuja kukuzingua. Kama umeshindwa kukaa maskani, sepa. Hapa wewe uwaze tukamkabe nani, tuue nani, tukambake nani. Sio unajua hapa oh mie sijui oya. Jichunge mwanangu.
Sema unyama, sema unyama. Wewe unachukulia poa?
Jichunge mwanangu.
Unyama babu.
Umenisikia? Jichunge mwanangu. Nitakuja kukuzingua. Hapo naona pesa nishinda, bora nisepe haswa. Sababu unaniletea stori za mademu.
Fresh tu. Fresh babu.
Hakuna zingua tatizo. Mambo kitoto.
Oa Nodi.
Oya.
Oa mwanetu vipi?
Mwanangu bora ulivyofika.
Kama kaa oa vipi?
Unaweza kuwa nataka nisepe sasa hivi.
Mzoka mwanangu. Kwani vipi? Mbona hivyo mwanangu? Wewe nduva vipi mwanetu? Mbona zingua?
Sema nachukulia poa mshikaji.
Hasa kitu gani?
Mimi namhadisia kuhusu issue za shemeji yake hapa kwa nguo analeta ujinga.
Acha mambo ya shemegi mwanangu, kwa mliga kibiriti.
Bora ulivyofika.
Nikwambie kitu kimoja. Huyu mwanetu wewe sio? Huyu snitch huyo. Na wewe tumkataa.
Sana. Unajua mwanetu anazingua. Anakuja hapa analeta mastori za mademu. Baada aleta mastori za michongo, Mimi kila siku namwambia hii maskani sio ya mademu.
Sikia mwanetu, acha usnitch mwanangu. Na kama hichi kikao kiwezi, basi wewe tafuta njia hebu sepa. Lakini usiletee sio snitch mwanangu.
Sikiliza.
Sasa napiga madili.
Nisikilize.
Napiga madili. Alafu ndo maana madili mengine, michongo mingine mwanangu, namshirikisha Nole utafuta na kuweka pembeni kwa sababu nakujua unapenda madada poa.
Nisikilize.
Alafu sasa pigo hatuna kabisa ni. We nini wewe?
Sikiliza. Tuseme kwa sababu mwenyewe sijana.
Hapa sasa katika kazi hatupo, tumeamua kutulia tu, si ndio? Mimi nina mawazo yangu. Nyinyi nakwambieni shemeji yenu kachukua nguo zake alafu mnaanza kunichana sasa. Kwa hiyo wauni zenu mnanikataa.
Sasa nakukataa mwanangu. Tuko maskan, alafu analeta story za shemegi wakati shemegi mwenyewe yuko Kimbwa. Alafu unajua kama nakupenda peke yako.
Sasa sikia wewe.
Wewe unajua kama nakupenda peke yako. Pengine nakuchiti je? Sikiliza, nisikilize vizuri mwanangu. Hapa maskani, wewe ukija hapa mwanangu, usije na mipasho, njoo na michongo, michongo ambayo itatugizia hela.
Bas. Wao waone, sema nini?
Maisha yenyewe magumu, alafu anaanza kuwaza ah, we
Sema nini? Kama mmeamua kusepa sepeni basi.
Sasa tusepe.
nini wewe?
Sasa tukale mchongo, hapo tukale mchongo.
Acha usnitch mwanangu. Ah.
Nyewe vipi nyinyi?
Wewe unaleta usnitch mwanangu, wewe muone, alafu unaanza kukaa eti unaanza kuwaza kile.
Ndio muuni Mwarabu mzima na tusepe.
Sema mimi sielewi. Nyinyi mtajitengenezea shida zenu wenyewe nyinyi.
Jimpango wako, jimpango wako.
Utajua wewe, utajua wewe.
Nyinyi mmezaliwa na nani kwa nini atamshinda kupenda mademu?
Alafu sisi ni habari hatuna. Wewe snitch nini?
Mbele kizau soni pa kupapasa, ila basi tashukuru Mungu. Waja wameniwekea gasi, wananipiga vita, ila basi ntashukuru Mungu. Hawana utu binadamu, hawana utu binadamu. Kila nachofanya mimi kwao si kitu, binadamu. Ah. Sawa kama nakosea, naomba mnisamee. Binadamu sijatimia, naomba mnisamee. Naomba kama nimekosea, naomba mnisamee. Binadamu sijatimia, naomba mnisamee.